Alo mama. Kuna tatizo? Tatizo gani? Alo? Alo mama? Mama? Ah. Sasa kuna shida gani?
Desi Cappy Music. Desi Cappy Music.
Hodi mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Ndio. Marhaba. Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu sana.
Ase, asante.
Sasa unatembea na fimbo, mbona wewe kwa nini hivyo?
Ase, natembea na fimbo kwa ajili ya wanafunzi tu ili wapate kuelewa ninachokifundisha shuleni.
Sasa usikiwa mwalimu, si fimbo unaacha huko ofisini?
Ah, sasa nikiwakutana njiani, hata njiani huwa nafundisha mimi.
Hizo fimbo mwanangu, sitakuja kutuma mwanamke akimbie.
Ah, hawezi kimbia kwa sababu siwezi kumzuru.
Ah. Okay, sawa, karibu sana.
Asante, nimeona unipigia simu kwamba kuna shida kubwa. Sijui shida ni ipi hiyo.
Sasa shida iliyopo mwanangu, ninajisikia kuwa na mawazo mengi ndani ya roho yangu, lakini ikaonekana nikupigie simu uweze kufika hapa.
Sawa.
Mdogo wako Arjuni, hii ni siku ya tatu hajarudi nyumbani, na sijawahi kumzoea hivyo, sijui ni nini.
Labda atakuwa kazini kwa sababu hata mtandao ya kule kampuni kwao inazengua. Kwa hiyo atakuwa kazini.
Sasa mimi naona kazi iwe ya kwako, uende umtafute mdogo wako, akipatikana basi.
Ah, kuhusu hilo mama, usijali.
Sawa.
Arjuni nitajaribu kumtafuta.
Sawa.
Na juzi nilimpigia simu hakupatikana. Ila nakuahidi kufikia jioni nitakupa majibu ya Arjuni. Yupo?
Una imani?
Yupo, yupo, yupo.
Haya, acha tumshukuru Mungu, tumuombe.
Atakuwa yupo. Sawa. Sasa mimi mama nashukuru. Ngoja kwanza nifike nyumbani.
Haya.
Sawa.
Wasalimie.
Kuja lini nyumbani?
Muda wote tu mimi nakuja.
Eti?
Eh, bye.
Aya, sawa mdogo wangu.
Haya, asante mwanangu.
Aya, aya.
Maumivu ya moyo wangu unayajua, ya Rabbana.
Katika siku ambazo imenifanya ni enjoy ni leo.
Nimesema toka. Toka. Nimesema toka.
Sipite tena.
Toka. Toka.
Wow. Yaani leo. Warda. Warda. Sasa amefunguliwa. Warda. We Warda. Warda wangu. Warda wangu. Sasa ameenda wapi? Au ameenda chooni? Warda. Ina maana Warda, Warda. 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 Sasa Warda ameenda wapi jamani? Warda wangu jamani, Warda wangu. Warda. We Warda. Sasa Warda. Warda. Hebu nimpigie simu. Maana hapatikani. Hivi Warda ameenda wapi? Nimpigie mama jamani. Sasa kweli mbona Warda hana tabia hizi za kutoka hapa? Atakuwa ameenda wapi Warda wangu jamani? Alo mama. Sasa wakati nimetoka huko muda huo, nafika nyumbani Warda simuona. Shafika huko nyumbani mama? Hajafika. Asa mama. Yaani Warda simuoni nyumbani. Dirisha hajafungwa, vitu vyote vimevurugika vyote, vyote amevirusha rusha, asa sijui ameenda wapi. Mpaka hata kitanda chenyewe mpaka akieleweki. Asa mama kweli unaona kweli?
Wow, karibu mwanangu. Mwanangu. Mwanangu, kuna nini? Mbona unalia? Mwanangu, umekuwaje? Mwanangu, niambie, mimi mamako. Umekuwaje? Niambie. Kwema huko utokako? Mwanangu, umekuwaje? Si uniambie. Mwanangu, kwanza chukua maji ukanywe. Chukua. Kunywa, punguza hasira. Punguza hasira mwanangu. Ah, mwanangu, kuna nini?
Mama.
Haya, niambie mwanangu. Niambie kilichokupata. Niambie, punguza kulia. Niambie mwanangu, umepatwa na nini? Mbona sijakuzoea hivyo? Mwanangu, niambie. Mimi nimeshindwa hata la kufanya.
Nimerudi.
Karibu sana.
Asante.
Muda mwingi umepotea.
Kazi zimebana sana mama, kwa sababu hata huko sehemu ninapofanyia kazi kuna muda nimebana.
Au wachawi wamekuroga?
Ah, wewe wachawi mimi hawaniwezi. Isipokuwa kazi ilibana huku mpaka mimi mwenyewe nikashindwa, nikakosa nafasi ya kurudi nyumbani kabisa.
Halo.
Hello mama.
Eh.
Vipi? Nanila shafika hapo Walda?
Walda? Walda mbona huko sijamuona?
Yaani mama anavyokuambia Walda, simuoni.
Si nilikwambia mwanangu, na hizo fimbo unazotembea nazo eti wewe ni mwalimu.
Yaani ninavyokuambia Walda simuoni hapa nyumbani.
Sasa simtafute kwa simu yake ukaona yuko wapi?
Yaani ameacha kitanda chote kimechakaa, vitu vyote humu ndani vyote vimevurugika vyote.
Mwanangu, unanishutua mimi.
Yaani mama mimi sielewi.
Mpigie mama yake uone kama amefika nyumbani.